Nataka nikupe hadithi ambayo inahusiana na mbio za maisha. Hapo zamani za kale kulikuwa na babu mmoja, si ndio? Alikuwa anaishi na mjukuu wake. Huyu mjukuu wake alikuwa ni wa kiume, wazazi wake wote wawili walifariki, akawa anaishi na babu yake. Huyu mtoto mafanikio kwake ilikuwa ndio kila kitu. Kipimo cha mafanikio kwake ilikuwa ni ushindi. Siku moja yanaandaliwa mashindano nje kidogo ya kijiji chao, mashindano ya kukimbia. Mtoto huyu akaenda kushiriki. Babu baada ya kusikia mjukuu wake ameenda kushiriki, naye akaenda kushiriki. Mashindano yalishirikisha watoto watatu na huyo mtoto akawa wanne. Mashindano yalianza. Mtoto kutokana na zile jitihada, ile hasira ya mafanikio na ushindi ilivyomtawala, alionyesha juhudi kubwa sana katika ukimbiaji mpaka aliwashangaza watu. Alionyesha hali na mali kuhitaji ushindi, na kweli akafanikiwa kumaliza katika mstari wa mwisho. Watu wote walimshangaa pale uwanjani na walimshangilia sana kwa juhudi alizozionyesha. Lakini cha ajabu, babu yake hakushangilia kabisa, alikaa kimya na wala hakutabasamu. Lakini mtoto hakujali hali ile, yeye alifurahia sana ushindi wake na vile watu wanavyomuona. Awamu ya pili ya mashindano ilirudi tena, akashindana na watoto wengine watatu, pia akawashinda. Awamu ya tatu ikaja tena, akashindana na watoto wengine akawashinda. Awamu ya nne akashinda. Na zote hizo babu yake hakufurahia kabisa ushindi wa mjukuu wake. Tukajiuliza kwa nini babu hafurahii ushindi wa mjukuu wake? Awamu ya tano babu akawaleta watu wawili wa kushindana na mjukuu wake. Cha ajabu, mmoja alikuwa ni bibi kizee, wa pili alikuwa ni kijana kipofu. Mjukuu wake akamuuliza babu yake, babu, ni nini hiki umeniletea? Mimi kweli naweza nikashindana na watu kama hawa? Haya ni mashindano gani? Babu yake akamwambia, haya ni mashindano. Basi mjukuu wake akawa hana budi, wakajiweka tayari katika mstari wa kutokea, filimbi ikapigwa, wakakimbia. Kama ilivyo ada, ushujaa wa kijana huyu alifanikiwa kumaliza katika mstari wa mwisho na akawa mshindi. Alishangilia sana, lakini cha ajabu aliona ukumbi upo kimya, sio kama kawaida ya siku zote. Akatazama watu, kwa nini hawamshangilii? Kwa nini hawashangilii naye kama kawaida? Akaona macho ya watu yanatazama nyuma alipotoka. Hakuwa na budi naye kutazama hawa watu wanatazama nini. Alipogeuka nyuma, akaona wale washindani wake, bibi na yule mlemavu wa macho, bado wameganda pale pale katika mstari wa kuanzia. Bibi hana nguvu za kukimbia, hivyo hawezi kuanzisha hatua. Yule mlemavu wa macho ambaye ni kipofu haoni njia, hivyo hawezi kukimbia. Mjukuu wake akastaajabu, akamwambia babu yake, babu, kwa nini watu washangilii tena ushindi wangu ikiwa nimeshinda? Babu yake akamwambia, sikia ngome kitu moja, kimbia tena mashindano, lakini safari hii hakikisha mnamaliza pamoja na wenzako, na matokeo yake utaniambia. Mjukuu wake alinama chini kufikiria kidogo, lakini baadaye akapata jibu. Akasema okay. Akaenda akasimama katikati ya yule bibi na yule mlemavu wa macho, akawashika mikono yao, akawa anakimbia nao kwa nguvu sana, lakini kila alipoongeza spidi aliona anampa ugumu sana yule bibi na yule kipofu. Akawa sasa anapunguza spidi. Ikatokea mwisho mpaka akaona bora atembee ili ya kuweza kufanikiwa kufika nao na kuvuka nao mstari wa ushindi. Kweli alifanikiwa, akavuka mstari wa ushindi. Baada ya kuvuka ule mstari wa ushindi, watu walishangilia, akupata kuona. Tokea aanze mashindano yake hakuwahi kuona ushangiliaji kama ule. Wengine walishangilia mpaka walitoka machozi. Alianza kustaajabu, makelele haya yanatokea wapi? Akamuuliza tena babu yake, babu, hawa watu wanamshangilia nani? Naona tumevuka wote watatu, lakini naona wanashangilia sana tofauti na nilivyozoea. Babu yake akamwambia, akamshika bega lake, pia akamtazama machoni, akamwambia, mjukuu wangu, hawa hawamshangilii mshindi, bali wanashangilia tukio la ushindi. Hata wewe katika maisha yako, haijalishi unashinda, haijalishi utawashinda. Na siku zote kila unapoibuka kuwa mshindi ndipo utapoongeza maadui, ndipo watu watapokuchoka na kukuchukia. Lakini ushindi ndio kila kitu kwako? Ushindi una maana gani kwako? Je, ulitazama nani unakimbizana naye katika mbio za maisha? Ulikimbizana na wazee, ulikimbizana na watu waliokosa elimu, ulikimbizana na watu waliokosa ujuzi, waliokosa uzoefu. Leo umeshinda, unajiona wewe ni wa fahari? Hapana. Mbio za maisha ni kuwashika mikono wale wasiojiweza, Kuwashika mikono wenye kuhitaji msaada wako na kuweza kufanikiwa kuvuka nao katika mstari wa mafanikio. Kwa maana haya ndiyo mafanikio ya kipekee na ndiyo mafanikio ya hakika na ya shujaa. Wewe leo utabaki katika mbio za ushindi wa peke yako ama utabaki katika mbio za ushindi wa watu na kuwainua wengine? Naitwa Mwombeki na kushukuru sana kuweza kutazama hii akaunti yetu ya Instagram, akaunti yetu ya YouTube kwa story nzuri sana. Endelea kusubscribe na kutufollow katika akaunti zetu. Karibu.